Mkojani vipi bwana?
Bwana poa kabisa.
Shwari.
Shwari shwari.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa kumpa support Mfaume. Nini ambacho kimekuvuta?
Kikubwa Mfaume ni mtu wa watu, alafu Manzese nyumbani, alafu katika pambano hili mimi ndo msemaji wa Mfaume Mfaume. Kwa hiyo watu wajiandae tu, mwezi wa 6 tuna shughuli ndogo, jambo tumelinuia hili.
Mimi nakushukuru sana. Utaongea sana tukifika safari yetu.
Shukrani, shukrani.
Poa poa. Sasa tunaomba njia hapo, safari yetu ianze taratibu. Mfaume utakaa mbele pale, subiri. Mfaume utakaa nyuma ya gari hili hapa ambalo linaongeza msafara. Wewe tulia. Sasa ni wakati wa kuona namna gani ambavyo mambo yanavyokuwa na jambo gani ambavyo lilivyo.
Yeye njoo panda hapa.
Msafara huu tukitoka hapa makao makuu ya knuckles Mabibo Dar es Salaam, tukielekea katika viwanja vya Vegas pale kuona tukio gani ambalo limeandaliwa hii leo, na tukio hili likiwa linamhusu Mfaume Mfaume. Jabu inauma, light inatoa damu. Jabu inauma, light inatoa damu. Mfaume Mfaume huyo akiwa amependeza kabisa na jobo lake na watu wakiwa wanamsindikiza kama unavyoona. Unaweza ukasema Mabibo yote imehamia hapa, lakini ni tukio hili kubwa ambalo knuckles wenyewe wanakuambia wenyewe hawana jambo dogo. Jambo lolote linalofanyika kwao ni jambo kubwa. Hivyo tunaelekea Vegas pale kuhakikisha jambo linakamilika na jambo linaenda kama lilivyopangwa. Watu wa Mfaume Oya, mwambie dereva mbele aende taratibu. Aende taratibu dereva. Mfaume Mfaume, kijana wa Kitanzania, kijana ambaye ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na mvuto mkubwa katika viunga vya Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla, na ni miongoni mwa mabondia ambao wakiwa wana pambano au wana tukio, matukio yao huwa si matukio madogo, huwa ni matukio makubwa kwa namna ambavyo ilivyo, na ni bondia ambaye ana uwezo wa kufanya tukio lake kuwa kubwa na Tanzania nzima wakiwa wanalizungumzia tukio hilo. Na hii ni moja tu ambayo tumeanza nayo hii leo, na tutaenda kujua muda si mrefu nini ambacho wametuitia hapa na nini ambacho kinaenda kufanyika huko, na kwa kuashiria hivi kuwa itakuwa ni tukio kubwa. Kwa hivyo usiondoke kwenye TV yako kuhakikisha unajua nini ambacho tunaenda kukitazama na kufahamu. Mimi sijui ni nini na najua wewe nawe hujui ni nini ambacho tunaenda kukishuhudia muda mchache kutoka sasa. Ni Return of Knuckles King Mfaume Mfaume huyo ambaye amevaa suti, akiwa amevaa suti na kwenye bega lake kuna Nembo ya bendera ya Tanzania. Mfaume Mfaume anakwambia yeye mwenyewe jambo lake huwa si dogo, na watu kuelekea katika siku ya leo shamra shamra na sherehe zilianza hapo jana kuanzia majira ya saa 10 za jioni mpaka saa 6 usiku, na leo hiyo wameamkia hapa kuhakikisha wanatimiza kile ambacho wanaenda kukifanya, kuhakikisha wanamsapoti ndugu yao. Hawa wote ambao unawaona nyuma ya Mfaume ni watu ambao ni watu wake na watu ambao wanampa sapoti kwa kila anachokifanya na kila ambacho anachoenda kukifanya. Yote kwa yote ni kuhakikisha kijana wao, ndugu yao anafanikiwa kwa kile ambacho amekipanga kukifanya. Mambo vipi?
Safi na kama kawaida.
Shwari, unamzungumziaje Mfaume?
Mfaume ni championi mzuri sana, tunamkubali, ni mwenetu ana kozi Skangaga kwa ujumla. Anafanya vizuri sana kiukweli, na hapa tuko pamoja kwa ajili ya kumsupport yeye.
Tukio hili unalizungumziaje?
Hili ni tukio kubwa kwetu kwa sababu mimi mwenyewe kama Omar Vingata nina kozi pia. Kwa hiyo tukio hilo nalifurahia sana, na naamini tunaenda kufanya kitu kikubwa sana na bado tutafanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu bondia tunao wengi. Tunaye Oscar Richard anafanya vizuri kama unavyoona Mfaume, mambo yanaenda sawa.
Mambo vipi?
Kwa kama kawaida.
Shwari. Mfaume kwa Dar es Salaam na Mabibo hii Manzese, wewe unamchukulia kama nani?
Mfaume bwana, kwanza mtu hatari Mfaume. Au sio bwana? Alafu jamaa pambano kashamaliza, mimi sina kusema yani. Mtakuja kuona nyewe.
Tunakuja kuona wenyewe.
Mtakuja kuona mimi sina.
Nini ambacho tumeenda kukiona hii leo? Au wewe hujui kama mimi?
Kiukweli yani kama hivi inavyoonekana, nadhani wenyewe pia mnaona kinachoenda, yani kinachoenda kuonekana nyenyewe mnakiona vile vile. Kwa mimi sina maneno mengi wala nini.
Mambo vipi?
Kwema kiongozi.
Shwari. Kama kaa.
Shwari shwari. Kama kawaida.
Niambie kwa tukio ambalo unaliona hapa.
Tukio la leo ni la kihistoria mwenyewe kama unavyoona ndugu mwandishi, tunampeleka bondia wetu Mfaume Mfaume kwenye face off ya kutambulishwa mabondia kwa mechi yake ya mwezi wa 6 na mpinzani wake kutoka Misri. Tunajumuika kwa pamoja kama hivi, tunaonyesha upendo kwa bondia wetu. Tunampenda bondia wetu Mfaume Mfaume, ndio maana tunaonyesha hope kubwa kwake, yeye mwenyewe ana enjoy kama hivi ndugu mwandishi unavyoona.
Ndugu zake na Mfaume hao umewasikiliza wakimzungumzia champion wao Mfaume Mfaume ambaye leo hii ana tukio lake kubwa pale Vegas hapa Mabibo Dar es Salaam. Tukiwa naye hapa kuonesha namna gani ambavyo tuna support naye, tunaenda naye mpaka kuhakikisha kujua nini ambacho leo hii tunaenda kukitazama, leo hii tunaenda kukiangalia na nini ambacho wamepanga kukifanya Mfaume na crew yake nzima ya Knuckles Camp ambayo ipo hapa Mabibo Dar es Salaam. Mfaume huyo akiwa na Mkojani ambaye amesema yeye ndiye msemaji wake katika lile ambalo tunaenda kulitazama muda mchache kutoka sasa. Na hapa kama unavyoona kuna kihali cha mvua mvua ambacho kinapita, lakini watu hawajali mvua. Kikubwa wenyewe wanachojali ni kumsapoti ndugu yao Mfaume Mfaume ambaye anasindikizwa na watu Kigoma, mziki vyote vikiwa hapa, pikipiki, magari yote yakiwa yameambatana kwa pamoja kuhakikisha wanasapoti juhudi na jitihada zile ambazo anazifanya ndugu yao Mfaume Mfaume.
Bado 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 amerudi kasi, yupo kikazi. Mfaume amerudi kasi, yupo kikazi. Mfaume amerudi kasi, yupo kikazi. Mfaume amerudi kasi, yupo kikazi.
Mfaume Mfaume huyo, safari moja kutoka knuckles kuelekea Vegas kwenye tukio kubwa hii leo. Leo kuna jambo ambalo Mfaume anaenda kutuonyesha, kuna jambo ambalo Mfaume anaenda kuzindua kwa Watanzania kujua nini ambacho tunaenda kukitazama na nini ambacho Mfaume anatarajia kukifanya. Tunapita msikiti hapa, ngoma zimekisimama tukiwa tunapita msikitini, adhana ikiwa natoka. Eneo hili la msikiti ambao upo Mabibo hapa, kwa kuheshimu kile ambacho kipo, tumepita kimya hapa na Kigoma kikawa kimezima kwa ajili ya heshima ya msikiti. Na haya ndiyo maeneo ambayo Mfaume alipozaliwa, kushoto hapo nyuma ya msikiti huu ambao unautazama ndio kwao na Mfaume Mfaume, lakini kule tulipotoka ni knuckles, na haya ndiyo maeneo ambayo Mfaume yeye amezaliwa, na hapa ndio kwao na hapa ndio kitovu chao. Lakini hapa tukiwa safari moja kuelekea Vegas kwa ajili ya kile ambacho tunaenda kukishuhudia ambacho wameandaa waandaaji, sisi kujua ni nini hasa. Na ni msafara wa watu wengi kama unavyowatazama, magari, pikipiki, pakiwa kuna Kigoma, wote hawa wakiwa tayari kwa ajili ya Mfaume Mfaume, na wenyewe wanakuambia wenyewe hawana jambo dogo, na kila siku kwao ni sherehe. Na baada ya kuvuka msikiti, Kigoma kikiwa kinaendelea tayari, ikiwa ni zile sherehe za Mfaume Mfaume na nini ambacho tunaenda kukitazama muda mchache kutoka sasa. Usiondoke kwenye runinga yako hapo ulipo, tazama kile ambacho kinaenda kutokea siku ya leo. Ni Return of knuckles King Mfaume Mfaume, One Punch.
The return of Knuckles King, Mfaume Mfaume huyo akiwa tayari amependeza kweli kweli na suti yake, akiwa amevaa bendera ya taifa. Mfaume Mfaume wenyewe wanamuita rais wa Mabibo, lakini pia ndio kiongozi wao na ndio watu vijana wengi wanamsikiliza kwa kile anachokifanya, na vijana wengi wanamfuata kwa yale ambayo anafanya. Mfaume Mfaume, King of Knuckles, na ndio captain wa Knuckles. Mambo shwari, na kuona umeungana na Mfaume Mfaume hii leo.
Poa, vipi? Alhamdulillah. Ni kaka yetu, ndio maana tuko binafsi tunamuunga naye pamoja.
Nini hasa ambacho kimewavutia kwa Mfaume Mfaume, ikionekana Mabibo yote inamuunga mkono?
Kwanza naweza kusema hey, alhamdulillah kaka yetu hana ubinafsi na mtu. Muda wote yeye ukikuona yeye salamu, ni mcheshi wa kila mtu, si wakubwa si watoto. Ndio maana wengi tunampenda na wengi tumemisi arudi katika pambano letu.
Kwa hiyo huku tunaenda kutambulisha pambano, amekuwa sijui.
Yeah, huku tunaenda kutambulisha pambano kwamba tunataka tupigane mwezi wa 6.
Okay. Ni dada huyo akiwa miongoni mwa wadada ambao wamejitokeza kwenye msafara huu wa Mfaume Mfaume, na hapa tumefika Mabibo mwisho kwenye junction ile ya kuelekea kwenye soko la ndizi au soko la mahakama ya ndizi pamoja na chuo cha usafirishaji NIT, na kuelekea mbele ambapo unapaona kule ni Ubungo, lakini tulipotoka huku ni Mabibo, lakini tukiwa bado tuko Mabibo. Hapa msafara wetu utakata kulia tukiwa tunaenda kwenye eneo la tukio. Tunaenda kwenye eneo la tukio kwenda kufahamu nini ambacho tunaenda kukitazama, na yote kwa yote ni return of Knuckles King Mfaume Mfaume.
We, hatari sana huyo, ndo mapafu ya mbwa laiti. We, hatari sana wa nyumbani huyu kutokea Mbambadu, mapafu ya mbwa, mtu mbadi. Ukibishana naye utaumia. Sisi ndo za kichwa. Masaa 24 bao 27 kutokea Mbambadu.
Mfaume Mfaume huyo, hao ni mashabiki zake. Mfaume Mfaume huyo akionyesha show, akionyesha namna gani ambavyo watu wamemisi na tayari ni show fupi hiyo ya Mfaume Mfaume akituonyesha hapa. Na hapa ni kulia kwetu kuna chuo cha NIT, na ndipo ambapo tunapita tukiwa tunaelekea Vegas, kwenye viwanja vya Vegas pale. Na pale kuna tukio kubwa kabisa ambalo tunaenda kulitazama muda ambao si mchache kutoka sasa. Hii ni live kutoka Mabibo, Dar es Salaam. Tuko live kabisa kutokea hapa Azam Sports 1, na wewe ambao unatutazama unaona kile ambacho kinatokea hapa tulipo hivi sasa, na wanakwambia hizi ni rasha rasha. Tukio lenyewe utaliona muda mchache kutoka sasa, na huyo ni Mfaume Mfaume akiwa na naye. Mambo vipi Oscar?
Da, safi kaka.
Shwari.
Oscar, namshukuru.
Naona unampa support brother.
Nipo support kuanzia leo kwenda kutambulisha game mpaka siku ya ulingoni nitakuwepo. Kama tutabeba wote mataifa, talibeba wote, siwezi kufanya vibaya.
Vipi sasa?
Namwombea kakangu Mfaume kwa sababu katika mabondia wote Tanzania Watu wanategemea burudani kutoka kwake kwa sababu ashacheza watu wa Kiduku, ashacheza Kidunda, ashacheza watu wote, ila bado mashabiki hajalizika. Na imani ana kitu special sana Mfaume Mfaume kwa ajili ya mashabiki. Nashukuru Azam TV kwa ajili ya support hii. Big respect sana kwenu kwa sababu huyu ni bondia wenu, kwa sababu mmemtoa mbali toka hata hamjui mpaka anamjua. Big up sana for Azam TV.
Vipi kwa watu ambao unawaona wanamsupport Mfaume, watu wakiwa wengi, watu wakiwa kwenye msafara wa magari, pikipiki, watu wamekimbia kutoka kule tulipotoka knuckles mpaka hapa, wanaimba, wanapiga ngoma. Hili unalionaje wewe?
Ni kitu kizuri na huo ndo mwamko na hayo ndo mapenzi ambayo yako wazi tofauti na watu wanavyotegemea. Yaani nilitaka nimzungumzie bondia mkubwa ambaye namba 1 Afrika, ila sitaki kumbeza, sitaki kumwambia yeye ndo favorite yetu. Yaani watu wote natamani yeye alikofikia. Mfaume Mfaume natamani alikofikia Mwakinyo. Ila kama mechi iwepo wacheze, kwa sababu without vitu vyote kashafika nyota 5, kaa bondia mkubwa atapigana na nani? Atakuwa ngumi kaacha.
Hawezi.
Canelo bondia mkubwa na nyota 5 na pointi buku 700. Bondia yetu ambaye tunamtegemea Hassan Mwakinyo, Tony Rashidi ana pointi 4, Hassan Mwakinyo ana pointi 20. Hajafikia hizo pointi, huwezi kuhesabu atafika lini. Apigane na mabondia ambao nini, atoe favor kwa Watanzania. Kwa sababu mtu anapocheza na Mtanzania Hassan Mwakinyo bado tutakuwa tunajulikana, Tanzania zidi kupanda. Aishi kizalendo sana.
Huyo Oscar Richard miongoni mwa mabondia ambao wanatoka knuckles na Mfaume Mfaume ndiye kapteni wake au nahodha wake.
Hiyo Mfaume, Mfaume hapa huwa hawa ashida hapa fumbwa ashida, unajua shida ya saa hapo nimesema kwamba Mfaume atisha, yaani Mfaume afadhali mabondia wote.
Kwa Kiswahili sasa.
Jipendekeza wabongo hawa wanaopendelewa kazi wanayo, yaani Mfaume anatisha, anaua.
Mashabiki wa Mfaume Mfaume hao wakiwa wameambatana naye kwenda Vegas kuona nini ambacho tunaenda kukitazama siku ya leo. Na wenyewe wanakwambia hawana baya na hawana jambo dogo. Huyo ni Mfaume Mfaume, mapafu ya mbwa. Light inauma, jabu inatoa damu, au jabu inauma, light inatoa damu. Mfaume Mfaume.
Mfaume na mwamini kiboko yao. Haya, mkono mmoja we weka juu. Haya, mkono mmoja we weka juu. Mfaume na mwamini kiboko yao.
Mkono mmoja weka juu.
Haya we, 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 haya we. Mkono mmoja. Haya, mkono mmoja we weka juu. Mfaume na mwamini kiboko yao. Haya, mkono mmoja we weka juu.
Kama unaungana nasi hivi sasa, tuko live kutoka Mabibo, Dar es Salaam, na ni msafara wa Mfaume Mfaume akiwa na mashabiki wake. Tunaelekea katika viwanja vya Vegas hapo tayari kwa tukio kubwa ambalo tunaenda kulitazama muda mchache kutoka sasa. Ni Mfaume Mfaume One Punch, mnyama mkali kutoka Mabibo, Dar es Salaam. Na hicho ni kigoma ambacho kinamsindikiza Mfaume, na hapa watu wanaonekana kuwa wengi, nyuma kuna watu wengi, mbele kuna watu wengi, wote kwa pamoja wakiwa wanamsapoti champion Mfaume Mfaume huyo ambaye ana utofauti na watu wote, yeye akiwa amevaa suti, amenyuka suti, akiwa amependeza kweli kweli, tayari kwenda kutueleza nini ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Usiondoke ulipo hapo, kaa hapo hapo kuona nini ambacho Mfaume Mfaume leo hii anaenda kutuonyesha. Usiondoke hapo. Na hii ni ladha ya ngumi za Kitanzania, ladha ya knuckles, ladha ya mashabiki wa Mfaume Mfaume. Safari yetu inakaribia kukamilika, na hapa tunapoingia sasa ndo tunaelekea kwenye viwanja vyenyewe vya Vegas ambavyo viko hapa Mabibo, Dar es Salaam. Kama unaungana nasi, hili ni tukio kubwa kabisa la knuckles. Hawa ni knuckles bwana, na hapo Mfaume anabebwa. Tusema ambao tunapita hapa bwana ni kuna matope matope. Sasa wenyewe hawataki bondia wao achafuke kwa namna ambavyo amevaa na namna ambavyo ilivyo, na hapo ndio amebebwa na watu ambao wanamsapoti Mfaume Mfaume huyo. Na safari yetu inakamilika hapa tulipofika. Hapa tulipofika sasa, hapa ndiyo Vegas. Kulia kwangu huku ndio kuna tukio lenyewe kubwa kabisa ambalo tunaenda kulitazama muda si mrefu kutoka sasa. Tuko live kutoka Mabibo, Dar es Salaam, tuko live kutoka hapa, tuko live kutoka Azam Sports 1, tuko live kuonesha nini ambacho kinaenda kutokea muda si mrefu kutoka sasa. Ni Mfaume Mfaume huyo hapo akiwa juu, akiwa anasindikizwa na watu wake. Miongoni mwa watu hao ni Darwesh Mkojani mwenyewe mwamba. Mfaume Mfaume huyo, Mfaume Mfaume huyo hapo anaingia Vegas sasa kwenye lile tukio ambalo tulikuwa tukikueleza kutoka mwanzo, na sasa tunaenda kulitazama, na sasa tunaenda kujua nini ambacho tunaenda kukiangalia hivi sasa. Ni Mfaume Mfaume na ni knuckles na ni Mabibo, na hapa ni Dar es Salaam na hapa ni Vegas.
Hao washuke
Hapa ni Vegas, sisi tukiwa tunazunguka upande wa pili na shughuli kama unavyoiona kule mbele tayari kabisa watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi uwanjani, na muda si mrefu utajua nini ambacho tunaenda kukitazama, nini ambacho tunaenda kukijua, nini ambacho Mfaume ametuandalia. Na yote kwa yote ni ile ladha Mfaume ambayo Watanzania wakiwa wameisubiria kwa hamu siku nyingi, wakiwa hawajamuona King of Knuckles kwenye ulingo.
Safari yetu imefika Vegas, tayari kwenda kujua nini ambacho tunaenda kukitazama hivi sasa. Tumefika Vegas sasa, ukiwa kama kiongozi miongoni mwa viongozi wa Knuckles, tueleze nini ambacho tunaenda kukitazama na taratibu zikoje.
Kamera ipo kule, kamera. Bwana, taratibu zimekamilika bwana. Sasa hivi tunakwenda kutambulisha taratibu za mwisho za kuonana na waandishi wa habari na kuongea nao kwa ajili ya kutambulisha mechi yetu itakuwa siku gani. Kwa Tanzania kwa tayari kwa kujua mechi itakuwa siku gani yani. Ndio maana tumefika sasa hivi kwenye viwanja vya Las Vegas. Tunasubiri utaratibu uanze ili kwa ajili ya kutambulisha mechi yetu.
Kwa hiyo hapa tunasimama au tunaenda tulipoandaliwa?
Hapa tunasimama kwanza kwa ajili ya kusubiria utaratibu wa kule. Wakituita tutampeleka bondia.
Sawa sawa. Mambo yakiwa sawa kule tunampeleka bondia. Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi mambo vipi?
Kamera ile pale.
Bwana ninafurahi.
Ehe.
Yaani kupita maelezo kwa sababu gani bondia yangu hajacheza muda mrefu, lakini vibe ambayo tulitengeneza hapa hakuna bondia ambaye anaweza kufanya vitu kama hivi. Kwanza ningependa niwapongeze wana Mabibo kwa kuweza kutuunga mkono, wote tumeunganika bila kujali hii timu imetokea wapi na kila nini. Mimi nafurahi sana kwa nafasi ambayo iliyokuwa nayo kwa watu jinsi walivyotuitikia. Kiukweli kabisa wana Mabibo tuna umoja.
Mwenyekiti, mimi haya nimeshayazoea. Kwangu mimi sio mambo ya ajabu sana, ni mambo ya kawaida. Lakini tukio la sasa hivi ni tukio la kipekee sana. Watanzania wanataka kujua nini ambacho tunaenda kukifanya muda mchache kutoka sasa.
Yaani hapa taratibu zilizokuwepo sasa hivi hapa kitu ambacho tunachokifanya leo na mkusanyo ambao tumekusanyika leo kwa tunataka tutangaze mechi ya champion yetu Mfaume Mfaume, ni siku gani na tarehe ngapi anaweza kaja kucheza mechi yake. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania na wapenda masumbu watulie, tujue ni siku gani ambayo itakaotajwa.
Poa, Alkasusu vipi?
Naam.
Shwari.
Sawa.
Nieleze tukio la leo vipi?
Bwana, tukio la leo kama tunavyoona ni shangwe. Leo hii Kapteni Mfaume anatambulisha mechi yake. Watanzania wajiandae kwa mambo mazuri, kwa sababu tumeona mambo yake anayokuwa anafanya, na tukiangalia ni bondia ambaye amewavutia na michezo wingi Tanzania, na kiukweli leo hii inakuja kuamsha na kuona ni namna gani vipi Mfaume amerudi kutokana na muda mwingi hajacheza, lakini watu wajiandae kwa mambo mazuri na pambano nzuri sana.
Sawa, Hussein, kwa kumalizia tueleze.
Mnaona hali halisi mmeiona, hatuna la kuongea. Sisi nako hatuna kazi ndogo. Kwa hiyo kama mnavyoona mambo mengine tutafanya mbele huko, lakini leo tumeonyesha kama mwanzo tu tumeanza hivi, lakini tunapomalizia tutamaliza wenyewe, yani uwanja utakuwa hautoshi.
Haya sasa tuongoze twende kwenye jukwaa. Mfaume Mfaume huyo akiwa anaingia sasa kwa eneo ambalo limeandaliwa hii leo kwa ajili ya kile ambacho tunaenda kukitazama. Lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi hapo wa Wanakos wakikueleza wana jambo kubwa sana ambalo hii leo wanaenda kulitambulisha. Wanasema bondia wao hajacheza muda mrefu sana, na leo hii Watanzania ambao wana kiu ya kujua Mfaume anataka kufanya nini, leo hii wanaenda kujua. Na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na mabondia wawili, nikizungumza na Hussein Itaba miongoni mwa mabondia wa timu ya knuckles. Amesema wenyewe hawana jambo dogo, wenyewe kila jambo ni kubwa kwao, na leo hii wanaenda kutambulisha jambo kubwa zaidi. Hivyo Mfaume hii leo akiwa anasindikizwa na wana Mabibo, wana Dar es Salaam na wana knuckles wote ambao wamefika hii leo hapa tayari kujua nini ambacho Mfaume ameenda kutuandalia siku ya leo. Na kama unavyoona Mfaume Mfaume akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme, akiwa ni Mfaume Mfaume, lakini akiwa amekaa kwenye kiti cha kifalme tayari kabisa kuona nini ambacho leo hii tunaenda kutazama. Sasa kutoka sasa ni wakati wa kujua nini ambacho tunaenda kukitazama. Na eneo hili hapa bwana la juu tunaomba watu tu wachache. Mfaume aonekane kama Mfaume. Wachache, watu wachache.
Naomba watu wachache kwenye stage ili kama ni kuonekana kwa Mfaume aweze kuonekana, lakini kama tutapanda wote kwenye stage tutashindwa kuelewana yupi ni yupi na nani ni nani, ili utaratibu uwe vizuri zaidi.
Pita kule mwisho kule, pita mwisho kule. Ngoja huyu mimi nitashuka. Pita mwisho kule.
Kwenye stage naomba tuwe watu wachache zaidi ili mambo yakae vizuri.
Tukio letu linaenda kuanza muda si mrefu kutoka sasa, kuona nini ambacho hii leo tume
Naomba tumpe nafasi kocha, naomba tumpe nafasi kocha ili akae karibu na Mfaume Mfaume. Lakini pia yes, naomba kocha akae karibu na Mfaume Mfaume ili mambo yawe vizuri zaidi. Na watu naomba tusikaribie stage sana ili kuepusha usumbufu, ili tuweze kupata picha inayoeleweka, maana tupo moja kwa moja. Naomba tafadhali,
Asmani, timu okay. Timu Mkojani niko hapa.
naomba ibaki angalau timu ndogo ya Mfaume Mfaume ili mambo yaende vizuri zaidi. Naomba wabaki watu wachache kwenye stage ili tuweze kuelewana, lakini pia naomba tusikaribie sana stage ili tuweze kupata picha nzuri, lakini pia tuweze kuenda kwa utaratibu unaoeleweka zaidi. Naomba mpungue kwenye stage kidogo ili tupate nafasi ya picha nzuri zaidi, lakini pia tuweze kuelewana zaidi. Naam, na matangazo yetu yanakuwa coverage moja kwa moja Azam TV. Kwa hiyo tujaribu kuleta utaratibu unaoeleweka kutengeneza picha nzuri zaidi ya Mabibo. Naomba tukae vizuri kwa sababu Tunataka kupata picha nzuri zaidi kwa sababu matangazo haya yanaenda moja kwa moja Azam TV, lakini pia tunataka kuondoa na kuleta nidhamu nzuri upande wa Mabibo. Huyu anaitwa Mfaume Mfaume na ndo king mwenyewe kutoka Mabibo, na hii ndo Return of the Knuckles King ambayo itafanyika, na hapa kinafutwa vumbi kiti cha mfalme. Naam.
Zoezi letu linaenda kuanza kutoka sasa, na Sia yeye ni miongoni mwa waandaaji wa tukio hili, atatueleza ratiba nzima ikoje hapa na nini ambacho tunaenda kukifanya. Sia, karibu.
Asante sana. Tukio zima Mfaume. Tukio zima ambalo linaloendelea hapa sasa kubwa ni kuleta wazee kuweza kumpa baraka Mfaume. Maana Watanzania mna kiu ya kumuona, lakini hataingia uwanjani ama ulingoni pasipo kupata baraka. Kwa hiyo tunataka kumtambulisha na wazee waje wampe baraka, alafu yeye kama mfalme, nadhani mnajua mfalme anataka kupata kitu gani, apewe taji lake la ufalme. Ndio jambo kubwa sana tuliloleta hapa.
Sasa maiki hizi hapa anakabidhiwa kocha Mfaume, na yeye ataita wazee ambao wanakuja kumvalisha Mfaume ule uking wa Knuckles na uking wa Dar es Salaam, na nini ambacho tunaenda kukifanya muda mrefu, si muda mrefu kutoka sasa. Kocha, karibu.
Nakozi oye. Nakozi mawe. Aka mawe. Sasa wazee, tutawaita wazee wa Nakozi waje kumpa baraka kijana wao. Wazee wa Nakozi waje kumpa baraka kijana wao. Naomba wazee wa Nakozi waje tumpe. Mwenyekiti tayari umeshakuja na wengine Unyayo. Mpogolo. Mpogolo uko wapi? Mpogolo njoo. Wazee mko wapi? Wazee. Wazee, njoni mumpe baraka. Wazee njoni, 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 njoni wazee. Wazee, Mzee Kimindu. Mzee Kimindu yuko wapi? Mzee Kimindu. Wazee, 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 wazee wa Nakozi. Wazee wa Nakozi njoni hapa. Njoni mumpe baraka. Mzee Kimindu. Mzee Kimindu, we teacher, njoo Kimindu. Wazee wa Nakozi njoni mumpe baraka kijana wenu. Huyu ndio kijana wenu Mfaume Mfaume. Kijana wenu Mfaume Mfaume Mawe. Wazee kile, we teacher, teacher njoo ingia ndani. Badogo hapo sasa.
Sawa, kocha tunakushukuru kwa kutuitia wazee. Sia, sogea hapa. Wewe ndio mwenye shughuli yako, Sia, hutaki kukaa mbali. Sasa kubwa tunataka kufahamu ni nini ambacho kinafanyika hapa kwa utaratibu mpaka zoezi letu linakamilika.
Utaratibu unaofanyika hapa kama walivyokuja hawa wazee ni kwamba tunaonyesha heshima sio tu ya Mfaume, lakini heshima ambayo anayo Mfaume kwa wazee wake wa Knuckles. Kwa hiyo anazompa heshima hapa, alafu tunampa ile crown yake kama king. Kwa hiyo kinachofuatia kufanyika hapa wakati huu.
Zoezi linalofuata ni wazee wa Knuckles, wazee wa Mabibo wanampa heshima yake Bwana Mfaume Mfaume. Sasa wazee ni wengi, kocha, labda tueleze sasa, labda ni mzee gani ambaye anawakilisha wazee wote ama ni wazee wote wanafanya tukio hilo?
Hapa bwana mzee mmoja mmoja atasimama mbele ya Mfaume, kisha atampa baraka zake kwa kumshika kichwa na kumpa baraka zote, kisha atashuka chini. Haya, mzee wa kwanza kabisa ni mwenyekiti wetu mpendwa Bwana Yusuf Kilema ambaye atampa baraka zote kijana wake hapa. Karibu Yusuf Kilema. Mshike kichwa, baraka zote. Haya, tunashukuru sana wazee. Mzee wa pili ataenda ni mzee Kimindu Star boy, Star mzee Kimindu. Mzee Kimindu Star. Sasa mbarikie kijana wako afanye kazi zote. Mzee Kimindu kidogo.
Kazi yataifanya Mfaume. Kazi yataifanya Mfaume. Ya.
Sasa ataingia mzee wetu Unyayo. Unyayo, karibu mpe kijana wako baraka zote.
King of Boxer, Mfaume Mfaume, kama kawaida mtu atalala.
Mshike kichwa. Baraka zote. Safi sana. Ataingia hapo kwanza Mpogolo. Kijana mzee wetu wa zamani, bondia wa zamani. Karibu Mpogolo.
Mshike kichwa. Esa. Baraka zote.
Anaenda anamaliza. Amerudi.
Haya, safi sana. Sasa anaingia kaka yetu mkubwa. Karibu umpe baraka zake zote mzee.
Kama kawaida yetu. Kipigo pale pale tu.
Safi sana. Teacher. Tuna kaka yetu mkubwa teacher. Karibu teacher. Mzee wa Nakozi. Huyu ndio teacher mzee wa Nakozi bwana. Pendeshe, pendeshe teacher, pendeshe teacher.
Lazima mwaka huu tunatoboa.
Sasa tuna kaka yetu level. Karibu ndugu yetu.
Yeah. When you punch a bird, you must be a blood. Blood boy.
Safi sana. Safi sana, nafikiri narudisha maiki.
Nakushukuru sana kocha. Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa sasa, Mfaume ameshapewa baraka kubwa ambalo linaenda kufanyika hapa. Aliyetukusanya ni dada Sia hapa, atatueleza nini ambacho tumekusanyiwa hii leo hapa, dhumuni ya kuwa hapa ni nini hasa. Lakini mwenyekiti, tumeona wazee waliofika hapa wote ni wanaume. Kweli Knuckles hakuna mwanamke?
Wapo. Wapo. Naomba dada zetu wanakozi kama watano wawakilishe. Watano wawakilishe. Karibu, karibu dada yetu Papa. Karibu dada yetu Papa. Na nani mwingine tena? Mama yupo? Mama Mfaume. Mama Mfaume yupo? Dada yetu ongea.
Mwenye ngumi zake karudi.
Yupo mbona nasikia? Mbona nasikia yupo? Mama yupo mbona? Haya wazee. Kwa hiyo amewakilisha mama sio anapanda. Mama karibu. Mama Mfaume karibu. Huyo ndio mama wa bondia champion kabisa duniani hapa, Mfaume Mfaume akiingia kwa taratibu kabisa. Karibu mama. Mama leo kaja, amekuja mama, karibu sana. Hizo ni heshima kwa mama, mama na mtoto. Hapo ni mama na mtoto. Tunashukuru sana mama, baraka zote.
Ina sauti maiki yenyewe. Mwenyezi Mungu, nakuomba na siku yenyewe ya leo ya mahojiano ni siku yenye neema, yenye heri na baraka. Kwa hiyo na imani tutashinda kwa vishindo. Amina.
Safi sana. Umetulia.
Sasa tukio la kupewa baraka na wazee Mfaume limekamilika. Sasa tukio linalofuata, dada Sia tueleze nini ambacho tunaenda kukifanya baada ya tukio hili.
Sasa hivi atavishwa crown kwa sababu tayari kashapewa baraka zote. Kwa akishavishwa crown nitawajulisha kinini kinachofuata.
Tukio linalofuata watu hawajasikia vizuri. Nataka kujua nini ambacho kinafuata.
Tukio linalofuata ni yeye kuvishwa taji lake kama mfalme.
Tukio linalofuata ni Mfaume kuvishwa taji clown, na tayari mwanadada mrembo kabisa yuko tayari kufanya zoezi hilo. Championi huyo akivishwa crown, akivishwa taji.
Tanzania King Kong uzito mdundo wa Hindi anga na enzi za mtoto toka time ya msoto toka studio yote sahau kuhusu ukifani mbisho mboko halali na waza soko siku aje na yauze kama vile Jay-Z. I'ma keep it rocking, keep it pumping, keep it drunk the show. Keep it jumping, keep it pumping, keep it smoking dope. Miguu inacheza, makapu na teleza, you can stop me. Sana sana nitakupoteza, one love kwa mashabiki. Asante kwa wanafiki, bila nyinyi hasira zisingekuwepo kichwa hiki. Aisee dai. Sina fadhali na ndo.
DJ School. DJ, asante DJ. Mfaume tayari sasa, Mfaume ameshavikwa crown. Tayari Mfaume ameshavikwa crown. Sasa ni mfalme halisi. Ni king halisi. Rudi kaa kwanza, kaa kwanza. Kwa kwanza kaka, kaa. Usiwe na haraka. Hii stage ni yako, shughuli ni yako, na utapata nafasi ya kuonesha nini ambacho kimetuleta hapa leo hii tukiwa Ni majira ya mchana kabisa. Sasa Sia, karibu utueleze nini ambacho kitu kikuu ambacho kimetukusanya hapa na nini ambacho tunaenda kukifanya. Karibu sana.
Mfaume!
Sogea, sogea, sogea hapo ni vizuri.
Mbona kama mmepoa? Mbona kama mmepoa?
Sauti.
Mfaume! Mfaume! Sasa hizi kelele mzonazo najua mlikuwa mna kiu ya kumuona Mfaume katika ngumi, si ndio? Sasa tarehe 10 tunaenda kukiwasha. Pambano ni kubwa la ubingwa wa WBF. Ataenda kuiwakilisha Tanzania. Hivyo basi nchi kadhaa katika Afrika Mashariki zitakuwa na mabondia wake ambao nao ni wazuri. Je, atapambana na nani? Atamkalisha nani? Inabidi muendelee kuangalia Azam TV, muendelee kupata habari kamili.
Safari yetu kutoka knuckles King pale makao makuu ya knuckles ilikuwa ni kuja kutambulisha pambano la Mfaume la WBF ambalo atacheza tarehe 10 ya mwezi wa 6, yani mwezi ujao. Tuna mwezi mmoja kuelekea katika pambano hilo. Sasa watu wengi wamezungumza, Mfaume aliambatana na Darwesh. Kidogo kwa sekunde kadhaa azungumzie, yeye ndiyo msemaji rasmi wa Mfaume kuelekea katika pambano hili. Karibu.
E bwana, wananiita Mkojani, kumbe ng'ombe hunijui. Jamani, leo sina maneno mengi. Leo tumekuja kumvarisha swaiba wangu ufalme wake. Sauti yangu haiko sawa, lakini hatunaga shughuli ndogo. Tunasema hivi, ngoma kaipata kenge imamba, mbona mtajuta?
Sasa ni wakati wa kuona jabu inauma, jabu inauma. Sauti hizo unazozisikia watu wanataka kuona kwa vitendo. Hussein Itaba huyo akimvisha gloves tayari kutuonesha namna gani ambavyo jabu inauma, light inatoa damu. Mfaume Mfaume ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wamezaliwa hapa Dar es Salaam, Mabibo, Tanzania, na ni miongoni mwa vijana ambao wana mvuto mkubwa sana katika tasnia hii ya boxing, na ni miongoni mwa vijana ambao watu wengi wanatamani kumuona katika ulingo. Mfaume ana takribani mwaka mmoja na nusu hivi hajapanda ulingoni. Watu wanataka kujua Mfaume ana nini. Tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022 ndio tutajua nini ambacho Mfaume anaenda kutuonyesha, na kiu cha Watanzania wengi wanataka kujua nini ambacho Mfaume amewaandalia. Sasa ni wakati wa kuona light inauma, light inauma, huku mkono mmoja ukiwa juu, light inauma, light inauma. So kocha, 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 kocha. Sasa vipi tena kocha? Mzazi vipi bana? Unataka utishe watu? Mzazi, kabla Mfaume kuongea tumsikilize dakika moja kocha namna gani ambavyo amemwandaa Mvue. Amemwandaa bondia wake na nini ambacho Watanzania wanatarajia kukiona katika pambano lake kubwa kabisa la WBF ambalo wanatarajia kuliona mwezi ujao ambao utakuwa ni mwezi wa 6 tarehe 10 ya mwaka huu 2022. Kocha, karibu mbele hapo.
Maandalizi yako vizuri na tunategemea kwenda kambi. Kwa hiyo tunaomba Watanzania mtu support kuhakikisha kuwa bondia Mfaume Mfaume anakuja kushinda taji kubwa la WBF. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wote tujitoe kwa ajili ya kijana wetu Mfaume Mfaume. Yuko vizuri, yuko kama chuma. Huyu ndio bondia bwana. Show zote ziko hapo, kila kitu iko hapo. Kwa hiyo mimi naomba support sana kuhakikisha kuwa tunashinda hii game.
Mfaume, watu wamezungumza, sasa ni wakati wa kukusikiliza wewe. Nini ambacho unawaeleza wana Mabibo, wana Dar es Salaam, wana knuckles?
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia vile vile naweza nikasema ni zaidi ya upendo ambao umeonyesha leo, kwa sababu tumewaambia tu masaa machache, hata siku moja haijafika, lakini nadhani katika viwanja vya Vegas hapa watu wengi mmejitokeza kwa ajili ya kunisupport kijana wenu.
Kaka yenu, mdogo wenu, bondia wenu. Sina mengi ya kuongea, nimejiandaa vizuri. Muda mrefu sijacheza, mwenye ngumi zake nimerudi. Sitemagi sumu mimi kwenye midomo, mimi natemaga sumu kwenye mikono. Ila hii najua ni deni. Yaani kwa umati huu ambao umejitokeza, hii ni deni. Mimi nitawalipa, mikono yangu, miguu yangu iko vizuri. Yaani sidhani kama mpinzani wangu ataweza kumaliza raundi ya 4, hawezi kukatiza. Na waahidi. Na pia vile vile nisitake kuwachosha sana kwa sababu kama promoter alivyosema pambano ni tarehe 10 mwezi wa 6. Ng'ombe anenepi siku ya mnada. Mimi hata niambiwe kesho. Yaani hata niambiwe kesho. Hivyo basi nitoe shukrani kwa waandaaji, mapromota waliojitokeza kuniandalia fight hii kubwa na ubingwa mkubwa, na pia vile vile nitoe shukrani kwa wadhamini wetu wakuu Azam, Azam burudani kwa wote, mliokuwa mikoani, mliokuwa mbali, nchi jirani, angalieni kupitia Azam TV, mtaona mapafu ya mbwa. Jabu inauma, jabu inauma, bado sijasikia. Jabu inauma, jabu inauma. Tukutane tarehe 10 mwezi wa 6.
Mtazamaji wa Azam TV, hapa ndipo ambapo tunafika tamati ya tukio letu hili ambalo lilikuwa tukio la kutambulisha pambano la Mfaume la WBF ambalo linatarajiwa kuchezwa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Jina langu mimi ni Masudi Ramadhan Lihenye, endelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Asante sana.